Nchini Tanzania mnamo mwezi Machi tarehe 16 mwaka huu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu alitangaza kisa cha kwanza cha ugonjwa wa corona aliyekuwa amewasili kutoka Ubelgiji. Ndipo karantini ilianza nchini Tanzania na mgonjwa huyo alithibitishwa kuwa amepona mnamo tarehe 26 mwezi Machi. Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa, elimu juu ya kujikinga na corona inatolewa. Tunaye katibu tawala wa mkoa wa Iringa pamoja na mganga mkuu wa mkoa wa Iringa, na kukuletea matangazo haya moja kwa moja mimi ni Tusige Mwaisumbe, pamoja nami na Rawson Mgani na fundi mitambo ni Kasmadili. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Robert Maimbo Salim, mganga mkuu wa mkoa wa Iringa. Nianze kusema tu kwamba kwanza nashukuru kwa kutupa nafasi kuweza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na janga hili la corona. Corona ni janga la kimataifa na kitaifa, na ni ugonjwa wenyewe unaitwa COVID-19 kitaalamu, lakini kwa jamii jina rahisi ni corona. Unasababishwa na virusi vya corona na maambukizi ni kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, hasa watu wanapokuwa wamekaa umbali ndani ya mita moja au mbili. Hii ni kupitia majimaji ya njia ya hewa wakati mtu anakohoa, anapiga chafya. Lakini pia mtu anaweza kupata maambukizi kwa kugusa vifaa ambavyo vina virusi vya corona, vimekuwa contaminated na virusi vya corona. Lakini njia hii sio kubwa sana. Ugonjwa huu unawapata watu wa mataifa yote na haubagui rangi. Kwa hiyo mtu hawezi akisema kwamba mtu mweusi hapati ni upotoshaji. Watu wote wanaugua wa rangi zote. Mwanzoni ugonjwa huu ulikuwa unaletwa na wasafiri kutoka nchi zilizoathirika, lakini sasa hivi baada ya serikali kufunga njia zote za kuingilia, hasa kusimamisha safari za ndege na ugonjwa huu sasa uko ndani, unasambaa ndani kwa ndani kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na inakuwa ngumu sana kuwatafuta wale waliokutana na mgonjwa. Yani inakuwa contact, zile contact cases kuzipata inakuwa ngumu, kwa sababu mtu unaweza kukuta amekutana zaidi hata watu 100. Lakini mwanzoni ilikuwa rahisi kuwatambua, sababu msafiri akija amefikia mahali unajua hawa katika hoteli hii tunaweka kwenye karantini. Sasa hivi kidogo imekuwa ngumu. Dalili za ugonjwa huu ni kukohoa, mafua, kupumua kwa shida, homa kali, na wakati mwingine mtu anaumwa kichwa na anaweza kuwa anaharisha. Na akiwa na dalili zikiwa mbaya zaidi anapata kichomi au pneumonia, na mfumo wa hewa unashindwa kufanya kazi, figo zinashindwa kufanya kazi na anaweza akapoteza maisha. Ugonjwa huu unasambaa kwa kasi kubwa sana na unaua kwa kasi, unaua watu wengi kwa wakati, kwa haraka kama mgonjwa hajapata huduma hizo. Ugonjwa hauna dawa wala chanjo, kwa hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa. Watu wengine wanafikiri wakinywa pombe kali inaweza zikawasaidia, lakini pombe kali haziwezi kuzuia kupata corona. Sana sana unapunguza kinga mwilini na unaweza ukapata ugonjwa wa corona. Tiba yake ni ya gharama kubwa, kwa sababu unatumia mgonjwa anatakiwa kukaa kama amelazwa na anaumwa sana, anatakiwa kuwa kwenye mashine ya kupumua kwa muda wote mpaka atakapopona na ana figo za bandia. Ugonjwa una madhara makubwa yafuatayo: unavuruga amani, uchumi wa nchi, watu wanapoteza ajira zao, na hasa wajasiriamali wadogo wadogo wanapoteza kazi zao. Hospitali zinaelemewa na wagonjwa kwa sababu wanakuwa wengi na huduma nyingine zinaathirika kutokana na kuwa na wagonjwa wengi. Unasababisha vifo vingi kwa wakati mmoja na unaua wauguzi na madaktari. Kwa hiyo kuna nchi wamepoteza madaktari wengi tu na wauguzi. Lakini umevuruga pia mfumo wetu wa mfumo wa utoaji elimu. Kwa hiyo ni madhara makubwa. Makontinenti au mabara yaliyoathirika sana ni Ulaya, Pacific na Amerika. Afrika ndio sasa hivi wagonjwa wanaanza kuongezeka. Ilikuwa ndio bara ambalo halijaathirika sana. Na hapa kwetu serikali ilimtangaza mgonjwa wa kwanza kwa katika mwezi Februari mwishoni, na Wagonjwa wanaongezeka. Taarifa kama ya jana inaonyesha umeshafika zaidi ya 200 na vifo vimeongezeka. Na mkoa uko katika hatari ya kupata maambukizi kwa sababu kwanza tunapokea wageni kupita njia za barabara. Sasa hivi kwa njia ya ndege sio nyingi zinazofika. Kwa hiyo sasa hivi ilibakia ni barabara, kwa sababu tuna barabara hii ya kutoka Johannesburg kwenda Cairo, ni barabara kubwa, na hii ya Dar es Salaam kwenda mpaka nchi za jirani. Kwa hiyo wagonjwa tunaweza kupata kwa njia hizo. Tunao wafanyabiashara kutoka au wawekezaji wakubwa kutoka nchi ya China kwenye viwanda vya mbao Mufindi, na wafanyabiashara wetu pia wananunua vifaa kutoka bidhaa kutoka nchi ya China. Kwa hiyo uwezekano wa kupata maambukizi ni mkubwa, lakini bado watu wanasafiri safiri hovyo hovyo bila sababu ya msingi kwenda katika maeneo ambayo tayari mikoa ambayo imekwisha athirika. Hadi sasa kwa mkoa wa Iringa tulipata wahisiwa 5 na wote wamepimwa na hawakugundulika na vimelea na wameruhusiwa. 4 walikuwa hospitali ya rufaa na mmoja Mufindi. Kwa taarifa za leo hakuna mgonjwa wala mhisiwa yoyote. Mkoa unatekeleza mikakati kufuatia maagizo yaliyotolewa na viongozi wakuu. Mkakati mkubwa tunaoutilia mkazo ni kuzuia ugonjwa usitokee. Tunatoa elimu kwa jamii na taasisi mbalimbali juu ya kuzuia maambukizi kwenye maeneo ya masoko, vituo vya mabasi, viwanda, makanisani na misikitini. Sasa hivi shule zimefungwa, lakini awali tulikuwa tunatoa kwenye shule na vyuo juu ya kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka kwa kutumia vitakasa mikono kama sanitizer. Kuvaa maski pale mtu akiwa mgonjwa wa njia na magonjwa ya njia ya hewa na mafua, au kubaki nyumbani ili asiambukize watu wengine. Kuepuka misongamano ambayo haina lazima kama semina na mikutano ambayo sio ya lazima. Tunasimamia agizo la serikali la kufunga shule na vyuo na wale wanaotoa tuition, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alishaagiza wakuu wa wilaya kama watabainika basi wachukuliwe hatua za kisheria. Tunaomba wananchi kutoa taarifa kwa watu wanaohisiwa kuwa na ugonjwa wa corona na kuwahi kupata matibabu pale wanapojisikia na dalili za magonjwa ya njia ya hewa. Na waathirika wakubwa katika janga hili ni wafanyakazi, kama nilivyosema, wafanyakazi katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo tunatoa elimu pia kwa wafanyakazi namna ya kujikinga wanapotoa huduma kwa wateja ambao wana magonjwa ya njia ya hewa na magonjwa mengine. Tumeainisha maeneo ya kuwatenga wageni ambao wanatoka nchi zilizoathirika. Tumetenga shule na vyuo zenye mabweni. Kama mtu anatoka nchi ambayo imeathirika, basi atakaa pale kwa siku 14 mpaka tutakapojiridhisha kwamba hana dalili yoyote. Tulikuwa mwanzoni tumetenga na hoteli zenye gharama nafuu, lakini inaonekana usimamizi inahitajika ulinzi, na sasa inaonekana kuna mmoja alitoroka Dar es Salaam. Kwa hiyo sana sana tutatumia shule na vyuo na kuwa rahisi kuweka ulinzi ili watu wasitoroke toroke. Tumeunda timu za wataalamu ya kukabiliana na corona ambayo ina wataalamu na wadau ambayo imeanza kufanya kazi. Na pia kuna timu ya kusimamia karantini ya mkoa ambayo mwenyekiti ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tumefanya vikao mbalimbali vya kamati ya afya ya msingi katika mkoa na halmashauri ambayo inashirikisha viongozi wakuu na wadau katika kujadili namna ya kukabiliana na ugonjwa huu. Tunawafuatilia watu wote wanaopotosha jamii kwa kutumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekushaagiza wakuu wa wilaya kuchukua hatua kwa wale watakaobainika. Tunazingatia mfumo wa utoaji taarifa kama walivyoagiza viongozi wakuu kwamba taarifa zitakuwa zinatolewa na kama kuna mhisiwa, mganga mkuu wa halmashauri atatoa taarifa kwa mganga mkuu wa mkoa, Mganga mkuu wa mkoa atatoa taarifa Wizara ya Afya kwa mganga mkuu wa serikali na kwa hatua zaidi. Lakini kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Afya ndio waliopewa mamlaka ya kutoa taarifa, na inapobidi makamu wa rais na viongozi wengine wakuu. Mkoa uko tayari katika kukabiliana na tatizo la corona kwa kushirikiana na wadau, na tunashukuru wadau wengi wamejitokeza kama ambao mheshimiwa atawazungumza. Viongozi wa dini tunawashukuru kwa sababu wamebadilisha mfumo mzima wa ibada. Watu wanaoingia kwenye nyumba za ibada ni wachache, wanakaa umbali wa mita 1, vifaa vya kunawa mikono vipo, na wale wanaozidi wanakaa nje. Kwa hiyo wameweka utaratibu mzuri ambao kwa kweli umefanya ibada ziweze kuendelea bila usumbufu. Tunashukuru pia serikali ya awamu ya 5 imetuletea vifaa na vifaa tiba, miongozo mbalimbali ambayo tunaitumia katika kukabiliana na ugonjwa huu wa corona.
Asante mganga mkuu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa, na tunaye katibu tawala wa mkoa wa Iringa, Bi Happiness Seneda. Katibu tawala, karibu sana katika kipindi cha Radio Furaha.
Asante sana.
Tumesikia daktari amezungumza mipango mbalimbali namna mlivyojipanga.
Ndio.
Tungependa kufahamu hali ikoje ya ufuatiliaji wa elimu iliyotolewa, namna inavyoendelea kutolewa na utekelezaji wa elimu ambayo tayari imesha kutolewa.
Mm. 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 Asante sana ndugu yangu. Kama ambavyo amesema daktari, elimu inaendelea kutolewa kwa wananchi. Hata hapa tulipo sasa hivi ni katika zoezi hilo la kutoa elimu. Kwanza kabisa kabla sijaingia ni washukuru sana kwa sababu redio za mkoa wa Iringa zimeitikia kwa kiwango cha juu sana, na wengi walitarajia labda mngeweza kusema kama labda redio zilipwe, lakini honest mmetoa muda, wengine wametoa 1 hour, wengine dakika 45. Ni kujitolea, ile ni fedha, lakini nyinyi mmeamua kutoa huo muda ili wananchi wapate kupata elimu. Kwa hiyo nawashukuru sana sana na kuwapongeza kwa kweli, Mungu awabariki sana. Okay, tukiendelea sasa kwenye swala la utoaji wa elimu. Elimu inaendelea kutolewa na tunaendelea kufuatilia. Hizi kamati ambazo tunasema tumeunda, kuna kamati kubwa na kuna subcommittees. Subcommittees hizi kila moja ina kazi yake. Kuna komiti moja ambayo inapita kwa ajili ya kufuatilia hasa kwenye maeneo haya ya makundi haya, kwa mfano kwenye masoko, kwenye biashara hizi, kwenye clubs, kwenye bar, kwenye maeneo haya ambayo yanakuwa na watu wengi, kwa sababu kimsingi serikali haijafunga shughuli zingine kuendelea kufanyika, kwa sababu athari yake pia inaweza ikawa kubwa. Labda huko pengine tunakoendelea, kama kutakuwa kuna uhitaji huo itafanya hivyo, lakini sasa hivi shughuli zote za kiuchumi zinatakiwa kuendelea kufanyika, lakini zinafanyika kwa tahadhari. Tumeambiwa umbali kutoka mtu mmoja, hata kama ni kwenye bar, kwenye restaurant, kwenye kilabu, inatakiwa kumaintain ile distance. Kwa hiyo committee iliyoko sasa hivi ambayo inaendelea kufuatilia, na yenyewe tutapata taarifa zake, tunapata taarifa every week. Kwa mfano tukianza Jumatatu, Ijumaa tunapata taarifa ya hizo kamati. Kwa hiyo tutakuwa tunafuatilia kwenda kuona watazunguka mchana, watazunguka usiku, kwa sababu kuna shughuli nyingine zinafanyika usiku. So watazunguka, tutajua kwamba kweli inafuatwa zile precautions zinafuatwa. Je, ni mita moja kweli distance kutoka mfanyabiashara mmoja mpaka mwingine, ama distance hiyo ni mita moja kutoka kwa mtu mmoja kwenye baa mpaka mtu mwingine, au havifuatwi? Kwa hiyo ndio tunaendelea na hizo taratibu, lakini wakati tunaendelea kutoa elimu pia. Hiyo komiti inapopita inaendelea kutoa elimu, inaendelea kutoa elimu kwa watu, ili tukianza kuchukua hatua kwa watu ambao hawafuati sasa. Kwa sababu tukifika kwa mfano kwenye baa, chukulie tu simple, kwenye baa tunayemtarajia wa kwanza kufanya ufuatiliaji na kufuatilia hii tahadhari ni anayemiliki ile eneo. Kwanza hutakiwi kwenda kunywa pombe. Yaani hutakiwi, sio kwamba tunatoa oda kwamba mtu hatakiwi kwenda baa. Baa unaruhusu, lakini kama unaweza kununua pombe zako ukanywa nyumbani, Hiyo tunaisisitiza, nunua pombe zako unywe nyumbani. Lakini kama unaona kwamba bado una uhitaji wa kwenda baa, basi ukifika pale baa, yule mwenye baa ahakikishe kwanza glasi unayoitumia ni wewe mwenyewe. Kama unatumia glasi ni wewe mwenyewe, lakini kutoka mtu mwingine mpaka mtu mwingine izingatiwe ule umbali wake. Tukikuta ufanye hivyo, maana tutashughulika na wewe ambaye unamiliki lile eneo. Hali kadhalika kwenye maeneo ya masoko, kwa sababu masoko pia unakuta mfanyabiashara huyu mwingine yuko hapa na mwingine yuko hapa, wamebanana kwa kweli kwa distance ile ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo timu ile itapita kuendelea kuwapa elimu wananchi ili wakae waone athari ambayo iko. Kwanza kikubwa zaidi ni wananchi kufahamu. Wananchi kufahamu athari. Unajua ukishaona kwamba ni hatari iko mbele yangu hii, wewe mwenyewe sisi tunapiga kelele, lakini mwisho wa siku ni mtu binafsi, mtu mmoja mmoja sasa kuchukua hatua ya kutekeleza ile elimu ambayo inatolewa. Masokoni kule watu wachukue hatua. Ndio tumeweka maji. Ukipita maeneo mengi kwa kweli nawapongeza wananchi, maeneo mengi sana. Ukizunguka mwenyewe nazunguka kule nakuta maji yamewekwa, sabuni iko, watu wananawa, lakini ile tu haitoshi. Lazima tujue kwamba tunatakiwa kumaintain ule umbali unaotakiwa. Mtu tusisogeleane karibu karibu, hiyo haitakiwi. Kwa hiyo wakati tunaendelea kunawa mikono, wakati tunaendelea kusanitize mikono, lakini tuangalie ule umbali unaotakiwa. Maeneo mengi ambayo nimepita pia nimeshangaa kuna tabia moja ambayo imeibuka kule mtaani. Mtu anafika anaweka maji yake, ananua ndoo. Si mnafahamu zile ndoo zile za kufungua kibomba zile. Na mtu sasa hivi ananua sabuni, na sabuni ile mnaifahamu bei yake. Ile sabuni ni kuanzia 3000 mpaka 5000 hivi, kabei kake kale. Bei yake nayo imechangamka kidogo. Kwa hiyo mtu anaweka pale. Lakini pametokea wezi sasa, ambao kwa kweli sisi, yani kwa kweli hapo ndio wanapokuja kutoka kwa sisi wa sijui niseme wa Tanzania ama niseme sisi wenyewe ambao tuna kazi hapa, au niseme wa Afrika, tuna tabia ambazo kwa kweli sio haziridhishi. Mtu amenunua ndoo yake, ameweka hapo, ameweka maji kwenye biashara yake. Sasa yuko ndani kule ana concentrate na kuhudumia wateja wake. Mtu mwingine anapita anakuja anaiba ile ndoo, anakuja anaiba sabuni, alafu akitoka hapo anaenda kuuzia mtu na mtu mwingine pia ananunua. Kwa hiyo tumeshapata hizo taarifa na tunaendelea kufanyia kazi kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo hatua hizi naendelea kusisitiza, hizi hatua zinazochukuliwa ni mtu binafsi kuona, kwa sababu kila mmoja huyu sasa hivi ukifuatilia hakuna mtu ambaye hafahamu kuhusu corona. Watu wengi wanafahamu kuhusu corona, lakini wanahisi kwamba corona ile ina watu fulani, yani kwamba inawapata watu fulani, wenyewe haitawapata. Notion ya kwamba sisi wa Afrika sijui ngozi nyeusi, sijui ngozi ngumu, sijui ngozi imejaa ulanzi, sijui ngozi imejaa John Walker, sijui ngozi imejaa nini, hizo ni imani potofu. Hizo ni imani potofu, tena ni imani potofu kweli kweli, kwa sababu ugonjwa huu ukija, ndio maana tunasisitiza katika suala la kukinga, tujikinge, kwa sababu athari ikija, tukiugua, jamani, wenzetu wa Ulaya kule wanayo mamitambo manini manini, lakini walizidiwa. Sasa sisi huku, nyinyi wenyewe mnafahamu hali zetu sisi, hali za uchumi wetu mnafahamu, kuanzia kwenye familia mpaka mwisho, nyinyi mnafahamu. Hali ikishakuwa tete hapa, tutakimbiana. Lakini ugonjwa huu tunaweza kuukata, kwa sababu kukata kwake ni kukata chain ya nani ya maambukizi. Tukikata chain ya maambukizi, manake hautatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine automatically, na wale wanaougua wataendelea kutengeneza kinga kama ambavyo wataalamu wanasema, kwa sababu wamesema hakuna dawa wala hakuna kinga. Maana yake ni nini kinachofanyika sasa? Mtu akiugua, maana yake augue mtu, mwili wake uendelee kujenga zile kinga, mwili wake wenyewe upambane na ule ugonjwa mpaka ushinde, mwili ushinde, ugonjwa ushindwe, ndio mtu apone. Ndio hicho ambacho kinachofanyika ndani ya mwili, kwa sababu hakuna dawa, hakuna kinga kwako, lakini watu wanapona. Maana yake ni mtu ametengeneza mwenyewe ndani ya mwili, ametengeneza kinga yake na kila kitu. Kwa hiyo sasa ndio hicho sasa. Kwa hiyo hao wengine wataendelea kuugua, Mwenyezi Mungu atawasaidia, watapona. Lakini sasa ule uhamisho kutoka mmoja kwenda mwingine unakuwa haupo, kwa sababu tumechukua tahadhari. Yaani kinachotakiwa sasa hizi, kila mmoja ukikutana na mwenzio, yani we fikiria tu kwamba huyo unayekutana naye ameathirika. Ukiwa na notion hiyo kichwani, utachukua tahadhari. Lakini ukijua kwamba wote ni wazima tu, tahadhari hautaichukua. Kwa hiyo nimeongea mengi.
Asante. Na mkoa wa Iringa uko katikati, na jana tuliona takwimu zikitolewa na Wizara ya Afya, ni kama mkoa sasa umezungukwa hivi, mikoa mingine imepata maambukizi.
Ndio. Ndio.
Mkoa wa Iringa umejipangaje hasa katika sekta ya afya? Tumemsikia hapa amesema daktari kama kuna shule zinaandaliwa, karantini ya Iringa iko wapi? Na kama kuna shule ni zipi? Lakini juu ya wahudumu wa afya tunao wa kutosha katika mkoa wetu, na pamoja na vitanda na kadhalika, pamoja na vifaa tiba.
Yeah. Katika tumejipanga tumeainisha shule hasa vyuo tutavitumia. Kuna chuo cha pale Mafinga kinaitwa chuo cha matabibu, tumekiandaa kwa ajili ya wale watakao wasafiri wale kutoka kwenye nchi zilizoathirika, na chuo chetu cha Mkwawa. Lakini ziko shule kama 8 hivi. Katika kila halmashauri kuna shule ambazo tumezichagua zenye mabweni. Sasa sikumbuki zote kwa majina. Lakini vituo vyetu ambavyo vitatoa huduma kwa halmashauri ya Iringa, tumechagua kituo cha Kimande na ilikuwa na hospitali ile ya Tosa Maganga, lakini kutokana na mazingira ya Tosa kuwa na msongamano itatumika Kimande. Halmashauri ya manispaa kituo cha Itamba kitakuwa kinatoa huduma kwa waathirika. Kuna jengo jipya limejengwa pale, lakini kitafungwa kabisa, kitatoa huduma kama kweli wagonjwa watatokea. Lakini hospitali ya rufaa ndio kituo chetu kikubwa kwa halmashauri katika mkoa. Na kwa Kilolo watatumia hospitali ile mpya ya wilaya ambayo imekamilika, tutaweka vifaa pale na wagonjwa wataweza kutibiwa pale. Na kwa kule Mufindi kuna kituo cha afya kinaitwa Sadani ambacho kitatumika kama kituo cha tiba, na kingine kinaitwa Nungwe kule kule Mufindi. Mafinga, mji wa Mafinga pana kituo, ilikuwa ile ofisi ya mkurugenzi ya zamani ya Hima, ndio tumeiandaa kama eneo la tiba. Tumekianza kukitengeneza vizuri, kuweka vifaa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Tumejipanga.
Daktari, kulikuwa na tetesi kabla sijaja kwako Lawson. Tetesi kuhusiana na kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na matumizi ya malimao, sijui chumvi, sijui tangawizi, sijui nini. Hivi vitu vina uhusiano gani na corona?
Mimi niseme utafiti haujafanyika kusema kwamba vinaweza kumsaidia mtu, lakini vitu ambavyo vina virutubishi vingi, na unapokuwa na virutubishi mingi vinawezekana ikakusaidia kwenye masuala ya kinga ya mwili au nani, lakini kwa ugonjwa huu niseme sidhani kama vinaweza kuzuia, kwa sababu huu ni ugonjwa wa virusi na labda tu mtu kisaikolojia anaweza akajisikia kwamba siwezi kupata. Maana hata wengine wameanza kutafuta dawa ya chloroquine, mizizi ya chloroquine, lakini ni shauri tu kwamba dawa zile kwa sababu hazina vipimo maalum za mitishamba, wanaweza kupata madhara ambayo ni tofauti na ugonjwa wenyewe wa corona, kwa sababu mtu anakunywa dawa ambayo haina kipimo, anakunywa tu kwa sababu ameamini kwamba inamtibu, lakini kumbe inamletea madhara ya figo na vitu vingine.
Lasi, mfumuko wa bei mna control vipi katika mkoa wetu? Mfumuko wa chakula, vitakasa mikono.
Mpaka sasa hivi bado sijapata kusikia kwamba kuna mfumuko wa bei. Kama taarifa hizo zipo basi zikipatikana tunazishughulikia, kwa sababu mfumuko wa bei kuna watu wa fair competition, lakini kuna watu wanao control sasa hizo pricing na kila kitu. Na tukiona kuna hizo dalili basi tutashughulikia, lakini mpaka sasa hivi sijaona sehemu ambayo tumeshapata lalamiko la kwamba kuna mfumuko mkubwa wa bei. Tulikuwa tumeona tu kwenye mitandao hayo mambo ya sukari na nini, lakini baada ya kuingia kule tukakuta iko kwenye just normal price, bado haijafikia huko ambako watu walikuwa wameona. Make kuna mahala tuliona mpaka pameandikwa sio 4500 kilo, 5000 sijui ngapi, lakini siko tu huku. Na sisi pia tunanunua kwenye masoko hayo hayo, na sisi tunatumia hizo bidhaa, kwa hiyo hatujaona hizo. Yes.
Mtu mwingine anauza maswali kabla sija kwa Lasi.
Sawa. Nilikuwa naomba nirejee kwa mtaalamu wetu daktari. Watanzania wangetamani kufahamu ni makundi gani ambayo yapo kwenye mazingira hatarishi ya kupata maambukizi ya virusi vya corona.
Ya niseme makundi yote yako katika hatari, kuanzia watoto mpaka watu wazima, lakini tafiti zinaonyesha watu wenye umri wa miaka 35 mpaka kwenye 40, 60 ndio wanaoathirika zaidi. Watu ambao watu wazima. Kwa hiyo lakini makundi yote yako hatarini. Watoto wakipata mara nyingi inakuwa hapati, yani anaugua lakini sio kwa haugui yani sana kama kuumwa sana kama mtu mzima, kwa sababu watoto wanahimili, wanakinga, wanahimili maradhi. Lakini watu wazima, wazee, kinga imepungua mwilini, kwa hiyo Na ukiwa tena umechanganya na magonjwa mengine kama kisukari, ni rahisi kupoteza maisha.
Na labda tungependa tufahamu kitaalamu kwamba mtu anaweza yule ambaye tayari ana maambukizi ya virusi vya corona, dalili zake zinaweza zikaanza kuonekana baada ya muda gani?
Kuanzia siku ya pili mpaka siku ya 5. Lakini wengine wanavuka mpaka karibu siku ya 14 ndio inajitokeza dalili. Kwa hiyo lakini maximum ndani ya siku 5 anakuwa ameanza kuonyesha dalili akikutana na mgonjwa kabisa aliyethibitishwa na maabara kwamba huyu ni wa corona. Kwa hiyo kipindi incubation period ni hiyo siku 2 mpaka 5.
Vipi kuhusiana na vipimo vinapatikana Iringa?
Vipimo vinapatikana katika maabara kuu ya taifa Dar es Salaam, ndio pale tunapeleka sampuli, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya 5 wameboresha sana maabara kuu ya taifa. Majibu tunayapata ndani ya muda mfupi. Tunashirikiana na watu wa posta ndio wanaosafirisha zile sampuli.
Labda mtaalamu sasa utusaidie, maana wakati tunataja hizi dalili zinaonekana kama zina ufanano na mafua ya kawaida. Labda huyu mtu mwenye maambukizi anawezaje sasa kutofautisha kati ya maambukizi haya ya virusi vya corona na maambukizi mengine ya virusi ambavyo vinaweza vikamletea hiyo shida?
Yeah, dalili zinafanana, lakini mafua haya ni tofauti kabisa kwa sababu kwanza unayapata na unaugua kwa haraka zaidi, na unaweza kupata matatizo kama pneumonia kwa haraka na kupoteza maisha. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa au aje tu kwenye kituo cha kutolea huduma, basi sisi tutachukua historia vizuri na kuweza kumpima na kujua kwamba ni mafua ya kawaida au sio mafua ya kawaida.
Tumekuwa tukiona kuna maeneo ambayo labda yanaonekana kuwa tunakuwa tunao mikono, lakini Watanzania wanaweza kawa wengi wao hawaelewi. Kuna uwezekano wa hivi virusi kuwa kwenye maeneo kama kwenye vitasa vya milango, kwenye sehemu nyingine ambazo mtu anaweza kagusa.
Ndio.
Pengine tafiti hadi hivi sasa zinaonyesha kwamba hivi virusi vinaweza vikakaa kwa muda gani kwenye maeneo hayo?
Niseme muda maalum kwamba wanasema kwamba vinaishi tofauti kulingana na mazingira. Lakini kwa sababu sijafanyia nani, kwa niseme ndani ya masaa mawili hivi unaweza ukapata maambukizi kama mtu ameshika hilo eneo na wewe ukaenda ukashika, alafu ukajishika kwenye pua na nani. Lakini inaonyesha pia mizigo inayotoka nje ya nchi kama haijafanyiwa wanaita sterilization au decontamination, unaweza ikaleta maambukizi. Kwa hiyo vinaweza vikakaa kwa muda mrefu au kwa muda mfupi tu kulingana na mazingira yalivyo.
Kabla sijarejea kwa Tukuswiga, nilikuwa na swali moja tu kwa katibu tawala.
Ndio.
Mwenzangu aliuliza kuhusiana na namna ambavyo mkoa wa Iringa umezungukwa na maeneo tofauti tofauti ambayo tayari tumeshaona kuna visa.
Ndio.
Kwa upande wa sekta ya usafiri ambayo ndio tunaweza tukasema tunashirikiana nao mikoa ya Ruvuma, Mbeya, ukienda kaskazini, lakini pia ukanda wa pwani na ukanda wa kati. Pengine kwenye upande wa sekta ya usafiri nako huku mmeweka mipango gani kuhakikisha kwamba virusi ama maambukizi haya hayasambai katika mkoa wetu wa Iringa?
Sasa kwenye sekta ya usafirishaji, sasa hiyo ni cross cutting issue kwa sababu tunapokea mabasi kutoka mikoa mbalimbali. Umenielewa? Na jinsi ilivyo, hata unajua kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba bora tu wale wa Dar es Salaam, magari ya Dar es Salaam yasije kabisa Iringa, yani tuyafungie huko yasije Iringa. Lakini tukiyafungia mabasi ya Dar es Salaam yasije Iringa, je, mtu mwingine akitoka Dar es Salaam akaenda Dodoma, akatoka Dodoma akaja hapa, au akatoka, tunazungukiana, yani tunazunguka, yani mzunguko ndo kama ambavyo unafahamu. Kwa hiyo kufunga sio solution. Na solution ni kuendelea kuchukua tu hizo tahadhari zinazotakiwa. Ndio maana kwenye mabasi sasa hivi, hata kwenye daladala ukienda pale stand pale utakuta kindoo pale na maji. Unanawa kwanza ndio unaingia kwenye daladala. Sasa tunachoendelea kuwasisitiza kwamba ni kuhakikisha kwamba wanakaa watu kwa jinsi ambavyo ilivyo, sio kujaza kujaza mpaka kuna nini, kuhakikisha kwamba sasa watu wanapumuliana pale, hali inakuwa sio hali. Na kwenye kamati hizi ambazo tumeziunda, manake wako na watu wetu wa usafirishaji LATRA, lakini tunao polisi, kwamba polisi wahakikishe sasa magari yote yanapakia kwa jinsi ambavyo inapaswa.
Na wanakuwa na aidha vitakasa mikono, kunawa, kila kitu kiwepo ili kusudi kurahisisha sasa kwamba zile tahadhari zinazotakiwa ziwe zimechukuliwa. Kwa sababu hata kusema kwamba tusimamishe usafiri, maana ndio shughuli zenyewe za kiuchumi hizo. Kuna watu wanakula kwa kutegemea ile. Sasa kuifunga kabisa moja kwa moja inakuwa ni changamoto. Tuendelee kuchukua tahadhari ili shughuli zingine ziendelee, lakini tunachukua tahadhari kwa viwango vya juu sana. Mimi nawapongeza sana pale pale stendi. Ukienda pale Miomboni kwa kweli utafurahi. Utaona watu wameweka daladala hii hapa inapakia, imefungua mlango, maji yako hapa. Wananawa vizuri, wanaingia kwenye gari zao. Lakini sasa ni kumaintain ule wingi ule ili uweze kuwa wa watu kule kwenye gari, kwenye daladala ama kwenye gari ili kusudi. Yeah.
Sija nilikuwa na swali dogo tu kwa mtaalamu wetu, hasa kwenye matumizi haya ya sabuni, tumeambiwa maji tiririka, lakini tunajua uelewa wetu umetofautiana sisi wananchi, pengine matumizi sahihi ya hivi vitakasa mikono na kwa ujumla wake, kwa maana kunawa mikono na kadhalika, pengine wataalamu sasa mnatupa msisitizo gani kwamba ili mwananchi huyu aweze kuwa kwenye mazingira salama anapaswa kuzingatia vitu gani hasa kwenye hivi vitakasa mikono pamoja na unawaji wa mikono yetu kwenye maji tiririka? Lakini kingine nilitaka utusaidie, maanake tunajua nchi yetu imegawanyika kwenye maeneo tofauti, maeneo ya mjini na maeneo ya vijijini, ambako wakati mwingine upatikanaji wa hivi vitakasa mikono ama aina za sabuni hizi zinaweza kuwa sio rahisi. Huyu mwananchi aliyopo kule aliyopo maeneo ambayo labda ufikaji wa hivi vitakasa mikono sio rahisi, anaweza akatumia vitu gani ambavyo akawa sawa tu na huyu ambaye ametumia hivi vifaa ambavyo vinatumika vinapatikana kwa urahisi maeneo ya mjini?
Yeah, mimi niseme ya kwamba ukivaa barakoa na kunawa mikono unakuwa na unajikinga zaidi. Watu wengi wanasema nimevaa barakoa hanawi mikono, bado pale hujajikinga na tatizo. Kuna changamoto kweli kama unavyosema ya sabuni hizi za majimaji kupatikana katika vijiji, lakini mimi niseme tu maji yanayotiririka na sabuni, kinawa mikono vizuri, unaweza ukajikinga na maambukizi ya corona na hasa kuepuka ile misongamano, yani mbali ya kutumia hivyo, lakini kuepuka misongamano ambayo haina lazima kwenye vilabu vya pombe kama mkuu alivyosema, watu kukaa kwa umbali, kutumia kila mtu kikombe chake kwenye kilabu na kwenye baa. Tunashukuru uongozi wa mkoa na manispaa na halmashauri wamesema kwenye mabaa watu wasizidi 70, na kuwe na nafasi, na wameweka vitakasa mikono. Kwa hiyo kuna changamoto, lakini bado sabuni za kawaida pia wanaweza kutumia.
Mwanzoni ilionekana daktari kama barakoa si lazima sana kwa kujikinga, baadaye tena imeonekana kama usahihi ni upi?
Kulingana na Shirika la Afya Duniani, wao hawaja yani wanasema kwamba hawana ushahidi kwamba vinasaidia kila mtu akivaa, ila hawazuii watu wasivae. Kwa hiyo Shirika la Afya liko tu limeacha kwa kila nchi kutekeleza kwa namna wanavyoona, lakini ukivaa lazima unawe mikono. Usiponawa mikono maana yake bado hujajikinga na hujawakinga wenzako.
Hatari kwa mama mjamzito pengine anayenyonyesha pia kwa maambukizi haya ikoje kwenda kwa mtoto?
Kwa wajawazito kama ameshajifungua maana yake lazima utamtenganisha na mtoto. Kwa sababu mtoto hapati maambukizi kabla hajazaliwa, anayapata akiwa amezaliwa. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanawatenganisha, mama aweza akamue maziwa yapelekwe au apewe maziwa haya ya kopo, artificial hizi nani product, nani hizi maziwa ya kopo.
Turudi kwa rasi kidogo hapa, tunakwenda kumalizia, dakika zetu zimebaki mbili nadhani. Ulinzi wa watoto wakati huu wako likizo, na mkoa wetu una changamoto kwenye swala la ulinzi na usalama wa mtoto. Ni nini kinafanyika sasa kuhakikisha kwamba watoto hawa wanasalia majumbani, hawapatikani katika vibanda umiza? Tumepita katika vibanda umiza, tumeona baadhi ya vibanda umiza watoto wako wengi muda huu, wanaaga wanaenda tuition, sijui wapi, sijui kusoma, sijui kuchukua pamphlets, wanaingia kwenye vibanda umiza. Mkakati wa mkoa ukoje?
Yes, mkakati wa mkoa kwa habari ya watoto huko very strong, lakini kuhakikisha kwamba wazazi sasa kila mzazi achukue jukumu lake, kwa sababu kama ambavyo siku zote huwa tunalalamika, tunazungumza, Huwa tunafuatilia ni kwamba wazazi kutimiza jukumu lao. Katika tu hali ya kawaida, nyinyi wenyewe mnafahamu jinsi ambavyo huwa tunazungumza kuhusu masuala ya ubakaji ya nini, na moja wapo ya issue ni kwamba wazazi, niseme kwamba hawatimizi wajibu wao. Kumwacha mtoto ajilelee tu alukeluke kule anakokuwa bila kumfuatilia na kujua anafanya nini ni changamoto kubwa sana. Sasa katika kipindi hiki watu wa ustawi kwa maana ya level ya mkoa pamoja na level ya halmashauri wanapita huko kwenda kwenye maeneo ambayo kuna watoto wengi. Na tarehe 15 walikuwa pale mashine tatu. Walikuwa wanaangalia wale watoto wanafanya biashara pale. Wamepita kwenye maeneo yale, sijui video, sijui game, sijui PlayStations, wamepita kule, wameenda kuangalia. Na watoto wengine mpaka wamewahold ili tuwaite wazazi wao. Wameitwa wazazi wao, wamekuja sasa, amenitoroka. Yaani mtoto huyo amenishinda. Mtoto anakushindaje mtoto wako? Yaani anakushindaje mtoto? Kwa hiyo nataka tumfanyeje kama wewe mzazi mtoto amekushinda? Sasa wazazi wachukue jukumu lao la kufuatilia mtoto wako yuko wapi. Na kama hakuna uhitaji, kama ni hizo homework, kama unajua kama kuna pamphlet anatakiwa kufuata mtoto, kachukue mwenyewe. Mbona kila mmoja anatoa mmoja na watoto? Pamphlet simwambii mtoto akachukue, naenda kuchukua mwenyewe. Na mtoto yuko pale St. Dominic, na mtoto yuko wapi South Scholars, na kwenda mwenyewe nachukua pamphlet katika usalama na zipeleka kwa mtoto. Zikikamilika nazichukua na zipeleka kwa mwalimu. Kwani kuna shida gani wewe mzazi ukifanya jukumu lako? Unamwachia mtoto anarukaruka, mtoto hawezi kuchukua precautions kwa sababu mtoto akili yake bado ni mtoto, anatakiwa kuendelea kulelewa. Kwa hiyo wazazi wachukue jukumu lao. Sisi kama serikali tutaendelea kupita kwenye maeneo yote ambayo yanaweza kuwa yamejaza watoto au yamejaza watu na nini na nini, tutaendelea kutoa elimu, lakini kila mmoja achukue jukumu lake ili kuturahisishia serikali tusifikie mahala pa kwanza kukamatana, kukimbizana, kufanya nini. Tumeona maeneo mengine, tumeona nchi nyingine mtu ameambiwa hapana, haobei hivi, hajaobei mpaka zikachukuliwa nguvu nyingi zaidi. Sasa hatukufika huko kwa sababu nchi yetu haiko kwa namna hiyo. Hata Mheshimiwa Rais wetu maelekezo yake haiko kwa namna hiyo. Sisi tuendelea kuwasisitiza wachukue jukumu lao, wawalinde watoto wao, wawafuatilie watoto wao. Mzazi hawezekani umeamka asubuhi mpaka jioni humjui mtoto yuko wapi. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila mmoja achukue jukumu lake kuwalinda, especially hawa watoto. Ni muhimu sana. Ndio.
Na hadi sasa kuna wadau wote ambao wamekwisha kuchangia katika kwenye mkoa wetu, na kama wapo ni wepi?
Yes. Nashukuru sana. Ili na lenyewe nilikuwa nimeomba na yenyewe nilizungumze. Hawa wadau wengi sana wameitikia kwa mkoa wetu wa Iringa. Na kwa kweli tunawashukuru sana sana sana. Kuna huyu mdau wetu mmoja mkubwa anaitwa Asas. Ameitikia kwa kiwango cha juu sana. Na huyu mtu Mungu ambariki sana kwa sababu ametusaidia vifaa tiba vya zaidi ya milioni 7. Aya, kuna Clinton Foundation na wenyewe wametusaidia barakoa kwa ajili ya watu wa huduma wetu. Wametusaidia yale majoho yale mavazi yale ambayo wanatakiwa kwa ajili ya watu wa huduma, lakini wametusaidia zile thermometer gun. Pamoja na baadhi ya vitu vingine ambavyo wametusaidia. Kuna hawa watu wa Pyxis wametoa kiwango cha vifaa tiba na wenyewe kwa kiwango kwa amount ya shilingi milioni 1,
Milioni 2 si 3.
milioni 2 ama 3 zimefika. Kuna watu wa USAID Boresha Afya na wenyewe wametusaidia vifaa. Watu wa Red Cross, wao Red Cross wametusaidia sana kwa sababu wenyewe wanatusaidia katika kupita kuelimisha, kutoa vipeperushi kwa wananchi kule vijijini, wanapita wanazungumza na watu mbalimbali, watu binafsi. Na wengine tunawatarajia wanakuja, wengine wanasema wanapiga simu, UNICEF wanasema wanakuja, kuna wengine watu binafsi, makampuni.
UNICEF.
Mimi niseme tu wito wangu ni kwamba tunao wadau wengi sana hapa Iringa. Katika wilaya zetu zote 5 tunao wadau wengi. Sisi tuwaombe tu kwamba jambo hili wajue kwamba ni la dharura. Serikali haikutenga bajeti ya hivi vitu. Kwa hiyo ndio tunafanya kwa udharura wake. Sio serikali tu, maana ni dunia nzima haikupanga hili jambo, limetokea ni dharura. Kwa hiyo sasa tuendelee kushirikiana, wasiachie serikali peke yake. Tunaona maeneo mengi wadau wanatoa, kama jana mwalimu nani Mheshimiwa Ummy amepokea zaidi ya milioni 200, pokea sijui nini, pokea nini, pokea nini. Sisi wadau tuliopo hapa tushirikiane tuweze kupata hivi vitu kwa ajili ya kuwakinga, kwanza tuwakinge watoa huduma wetu, lakini baadaye tuendelee kukinga sasa kwenye maeneo yote ambayo tunaona ni hatari, na tusaidie kupata hivi vifaa tiba kwa wakati ili tuweze kusaidia katika janga hili. Kwa hiyo kwa hawa nawashukuru sana sana, lakini naendelea kuwaomba wadau wengine waendelee kuwa pamoja na sisi, watusaidie, tusaidiane na kushirikiana katika jambo hili.
Kati ya kundi ambalo ukiacha wauguzi na madaktari Kati ya kundi lingine ambalo liko kwenye hatihati ni waandishi wa habari. Bila shaka basi utahamasisha wadau wachangie waandishi wa habari waweze kujikinga, maana nao wanafanya kazi wakati wa dharura.
Na wenyewe Ni kweli.
Ni sawa sawa.
Ni kweli sana, ni kweli.
Daktari, hebu tuhakikishie basi wananchi ambao wanakusikiliza katika mkoa huu wa Iringa hivi sasa kupitia Radio Furaha kuhusiana na watu wa huduma, wamejipanga na wapo wa kutosha kwamba watu wasipatwe na hofu wakafia majumbani.
Yeah, mimi niwahakikishie tu vitu tumejipanga vizuri na serikali inaendelea kutuwezesha. Leo hii kutakuwa na timu ya wizara itakuja katika mkoa kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa watumishi wote ambao watakuwa wanatoa huduma katika vituo vile tulivyovichagua na vingine ambavyo vitakuwa haviko kwenye mfumo wa kutoa huduma. Kwa hiyo watumishi wapo wa kutosha na wamejiandaa vizuri kisaikolojia, tumewaandaa. Kwa hiyo wako tayari kwa kutoa huduma. Kama mnavyoona katika hospitali yetu ya rufaa tumepata hizo suspect 5 na hakukuwa na tumejifunza. Sasa hivi tuna uzoefu wa namna ya kuhudumia hawa wagonjwa. Kwa hiyo tuko tayari.
Na wahudumu hawana shaka pengine na wanapata mafunzo ya kutosha.
Hawana shaka kwa sababu vifaa wanavyo vya kufanyia kazi na vinaendelea kuletwa, wadau wanaendelea kutuletea kama alivyosema mkuu, na serikali ishaleta. Kwa hiyo tuko tayari kupambana.
Na wagonjwa kutoka nje wanaoingia pale wanajikingaje hospitali?
Sasa
Kuna taratibu zozote
hivi taratibu zilizowekwa nadhani mkuu sio
zimebadilika pengine taratibu za kuingia sasa?
Pale hospitali tumeweka utaratibu. Kwanza aje mgonjwa, akija mgonjwa ambaye hajiwezi kutembea, basi aletwe na mtu mmoja. Akishafikishwa pale akiwa amelazwa, anayekuja kumtazama aje mtu mmoja anayemletea chakula. Tuna tamaduni za kwamba mgonjwa akiwepo pale, ili tuepuke lawama za kulaumiana kwamba nilivyokuwa hospitali hukukuja kuniona.
Umeona?
Sasa tuweke utaratibu kwamba yani mtu mjipangie kule nyumbani kwamba leo labda mchana atapeleka mtu fulani, jioni labda mtu fulani, labda saa ngapi mtu fulani, mjipangie. Lakini tunayetaka aje pale hospitali ni mtu mmoja. Mrundikano wa watu pale tumekataa na watu hawako tayari. Najua watu walifikia mahala mpaka wakatofautiana na daktari. Wanasema haiwezekani, lazima twende, sijui nini, hatuogopi kufa, sijui nini. Sasa kama huogopi kufa, nenda kajitunduke, hata ukimaliza jitundike tu ukafe kule. Lakini hakikisha usituletee mambo mengi ya kuhakikisha kwamba sisi usalama wetu kwa watu wagonjwa walioko pale hospitali haujakaa vizuri. Kwa sababu wale ni wagonjwa. Kumbuka ukisha kuwa mgonjwa, kinga yako mwilini imeshuka. Hebu niambie tena, mkiwapelekea ugonjwa mwingine pale inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunawafuatilia hawa wanaoingia wenyewe, tunawafuatilia vizuri, waingie kwa usalama, waingie wamenawa, kama ni sanitizer wamepata pale, ili waende kule kwa wagonjwa. Na wakifika kule hawakai muda mrefu, wanafanya nini? Wanatoka. Hata wale watu wengine ambao huwa wanakatazwa, wanarudishwa, hawataki kwenda tena kujirundika pembeni pale, sio kwenye mahakama, sijui sehemu gani, wengine wanajirundika, unakuta watu karibu 100 wamekaa na wanasubiri mtu mwingine atoke afu waingie. Kasubiri nyumbani kwako. Pale sio sehemu ya kukaa, kwa sababu unapojiruka tena 100 ndio mrundikano wenyewe mwingine ule. Lakini tumesema pia hata kama mtu anakuja pale hospitali, especially hospitali ya nani ya mkoa, basi ajifunike tu hapa, ajifunike. Hata kama sio kwamba sasa tunajua kwamba maki wataalamu wanatuambia kwamba ukiwa na kanini kembamba sana labda ndio umejifunika hapa, labda maambukizi yataendelea. Tengeneza hata kama ni kanga, tengeneza ushungi, pitisha pale kwenye mdomo na pua, nenda. Hata kama hamna hela ya kununua barakoa sasa hivi, labda kwa sababu barakoa na zenyewe zina gharama zake, weka hapo hata kanga, weka hapo hata kitambaa gani, wewe jifunike tu. Yani hiyo ni hatua moja ya kwanza. Kama vinazuia havizuii, kwa sababu hata wataalamu wamesema kwamba kile kinachozuia kabisa kibarakoa kinaitwa N95.
5
Sasa hata hii tulizovaa hizi sio N95, lakini at least kama mtu hata kama akipiga chafya haziwezi kumrukia mwenzake, lakini hata kama akijifungia kanga yenye lea nene akajifungia hapa kitambaa itasaidia tu. Hata kama anapiga chafya anafanyaje, hata vivuta vitakavyoweza kupenetrate kuingia huko ndani basi vitakuwa ni vingine, lakini at least tumeshafanya nini, tumezuia. Kwa ukienda pale huwa umejikava kidogo, ukiwa umeenda pale hospitali, hata kama unapeleka chakula, tusaidie hivyo hivyo, tusaidie tuende.
Na wanaotoka vijijini sasa wanapata chakula pale? Kwa mfano wagonjwa
Wanaotoka
wagonjwa.
ambao wameletwa toka vijijini, utaratibu wao unakuwaje sasa? Maanake tunaona zamani walikuwa wakimleta mgonjwa toka vijijini wanakaa pale nje, wanasubiri wanunue chakula wampelekee. Utaratibu kwa sasa unakuwaje?
Bado haujabadilika huo huo, na wale ambao hawana ndugu wananunuliwa na hospitali.
Ni huo huo. Yes. Na huo huo sasa utaratibu huo kwamba ukanunue chakula lazima ukanunue, kama hauko hapa unabidi utoke pale kabisa kwenye eneo la hospitali, haupo, unaenda kutafuta chakula, mmoja ndio anaingia nacho chakula ndani kwa ajili ya kumpelekea mgonjwa. Sasa hiyo ni kwenye hospitali almost zote zile kubwa kubwa, hospitali za wilaya na nini, ili kusudi kuepuka hiyo misongamano, kwa sababu kinachoepushwa hapa ni misongamano ambayo sio ya lazima.
Tumalize kipindi chetu, labda daktari unaweza ukatoa namba ambayo mtu anaweza kutoa taarifa endapo anashuku kuna mgonjwa ama yeye mwenyewe anahisi yuko tofauti. Kuna namba yote ya dharura?
Yeah. Mimi namba ya kwangu pia iko oni 0754377176, alafu na Tigo pia 071551055. Lakini zipo za viongozi wetu na ipo ambayo imetolewa na wizara na iko namba ya hotline 199 nadhani ile unaweza ukapiga. Kwa hiyo wananchi watoe taarifa mapema. Na nashukuru kwamba wamekuwa sensitive. Kuna wasafiri wamekuja kama jana juzi, wananchi wakaogopa kuungana nao, wakasema nyinyi mmetoka kwenye maeneo yaliyoathirika, inabidi wakatupa taarifa. Kwa hiyo tumewaweka kwenye karantini. Wenyeji wa Iringa, lakini wengine walitoka safari nje ya nchi, wengine wametoka Dar, wamekimbia ugonjwa kule, wako kwenye karantini.
Msikilizaji, tukushukuru sana, dakika zetu zimetuishia kabisa, na tutoe nafasi hii kushukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa RAS, tunakushukuru na karibu tena, pamoja na mganga mkuu hapa kuletea matangazo haya. Mimi Tukuswige Mwaisumbe, ni pamoja nami alikuwa Lawson Mgani na fundi wetu ni Nikas Magili. Wakati mwingine lakini, msikilizaji, tutapokea maswali kupitia kipindi cha Nyota Asubuhi ambayo tutawasilisha kwa mganga mkuu na kisha mtakuja kupata wakati mwingine ambao atakuja kuyajibia hapo studio. Hatuna la ziada, cha muhimu jikinge, jilinde na wakinge wengine. Asante sana.
Asante. Asante. Nashukuru.
Jamani, tunawashukuru.